Joel Master ni moja kati ya comedian ambao anafanya vizuri sana this time kwenye game ya muziki wa I mean kwenye game ya comedy, si unanielewa? Na alishare picha kwenye Insta story yake ikionyesha kwamba mtu kama Kevin Hart ana view Insta story zake, si unanielewa? Of which ni kitu kikubwa.
Mm-mm.
Of course alishare hii, alishare kwenye Insta story yake ambao kwenye wale watu walio view na Kevin Hart yupo, akaizungushia ile, si unanielewa?
Oh yeah? Yeah. Mm.
Na kama utakuwa
Kama ambavyo tumekuwa tukiona pia kwa wasanii ambavyo wana chat na wasanii wa nje, wanatumiana DM na nini.
yes. Yeah man.
Sasa hii yeye ka
Mm.
Ka view.
view, so yeah.
Ameview.
Kwa hiyo kamuona.
Na kama utakuwa umemfuatilia vizuri, Joel Master ni mmoja kati ya watu ambao amekuwa hafichi, amekuwa anaelezea mara nyingi sana kwenye page yake kwamba mtu ambaye amekuwa anamuinspire kwenye comedy ni Kelvin, si unanielewa?
Ni Kevin.
Na mara nyingi sana amekuwa anampost.
Yeah.
Kevin Hart.
Pengine labda jamaa amekuwa anakutana sana na hizo tag kwenye Insta yake na kutaka kujua, na pengine labda hajawahi tuonyesha, pengine atakuwa amesham DM sana Kevin Hart.
Na kutaka kujua huyu ni nani. Yeah.
Kwa hiyo jamaa akabidi aone huyu mshikaji ni nani, mbona kama amekuwa ananiposti sana, nakutana sana na tag zake, labda nakutana pia labda na DM zake, pengine si hatujui, ndio maana akaamua kuangalia kuona kitu gani amekiweka na vitu kama hivyo.
Oh yeah. Mm.
So tukaamua kupiga story na Joel Master, yeye kwa upande wake aweze kutuelezea na hiyo situation baada ya kukuta hiyo Kevin Hart ameview Insta story yake, kwanza alijisikiaje na ilikuwaje?
This must be funny.
Damn.
Unanielewa?
This must be funny.
Kwa binafsi inaonyesha picha ya kwamba still na nafasi kubwa ya kufikia malengo na kufikia kitu ambacho natamani kukifikia kwenye maisha yangu. Kwa hiyo inanipa ni kama red flag kwamba yani kila kitu kinawezekana. Kwa hiyo mimi inanipa moyo na kuniambia kwamba Joel Master, cha msingi unatakiwa ufanye kazi sana. Yani endelea kufanya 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 kila ambacho ninataka kukifanya, kukipata nitakipata. So kwa wakati sahihi. So inanipa red flag na nashukuru Mungu na namshukuru sana hivyo. Ya, kuna namna ambayo tunaitengeneza mimi na uongozi wangu ili tujue tunafanyaje, lakini so far so good, kila kitu kinaenda kuwa sawa na wategemee makubwa, yani wategemee makubwa. Yani sasa hivi kama ilivyo tunavyosema kwamba yani wamejichanganya, tunaenda kwenye mfumo. So lengo kama nilivyoambia ni kwenda international. Kwa hatua za international ndo kama hizi.
By the way, congrats kwake. Tumekuwa tukiona kwa wasanii wa muziki, this time tunaona comedy yetu inafanya
Mhm.
Comedy.
kazi. Like kwanza comedy wanatengeneza kipato, comedy wanatuchekesha, wanaondoa stress, wanafanya mtu sometimes unaona like maisha ni simple sana.
Yeah. Mhm.
Kabisa.
Lakini kuwaona na wao sasa hivi wanaanza kutambulika, kuonekana, which is a big thing.
Kutambulika na kuonekanika. Watu wengine wanaweza kaona kama ni kitu kidogo.
Sio kitu
It's not,
Yo.
kidogo, yeah.
yeah man.
Mtu akiview tu.
Alafu jukwaa la comedy, yeah.
You know, mtu akiview tu hiyo nini yako hapo ni mtu ambaye ulikuwa unamtizamia.
Mimi kwanza ameipitia profile yako.
Kwanza pia unajua inaongeza ile uthamani, inaongeza ukubwa.
Yes.
Kwa hiyo congrats kwake.
You know?